Akizungumza na Waziri Mwakyembe pamoja na watendaji wa wizara hiyo wizarani mjini Dodoma, Nape amewataka Watanzania kuendelea kuwa na imani naye na kusisitiza kuwa yupo pamoja na rais sambamba na kuunga mkono maamuzi yake katika kuipeleka nchi katika mabadiliko na kwamba yeye ataendelea kuwa mwana CCM imara.
Kwanza sina kinyongo na rais, na ningeomba watu wasililishe maneno. Ni vizuri watu wasililishe maneno. Ni vizuri watu wasifanye assumptions za kwao. I am stronger than they think. Nimelelewa humu ndani, I know up and downs za na CCM chama bora sana sana sana. Siwezi kutoka kwenye chama. Kwa sasa wanaowaza kwamba Nape atatoka wanapoteza muda sana. I fought for this party and hata kama yako mambo ya kurekebisha, siwezi nikarekebisha nikiwa nje, nitarekebisha nikiwa ndani. Kwa hiyo I wish walielewe hilo ili tusipotezeane muda. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru rais sana, rais wangu Magufuli, kwa muda ambao nimefanya naye kazi kwa kipindi cha miezi 15 hivi.
Nape pia akaeleza imani yake kwa Waziri Mwakyembe na umuhimu wa Wizara ya Habari kwa ujumla.
Dokta, wizara nzuri hii ina nguvu kubwa katika nchi. Wizara hii imekamata, inakata cross watu wote bila kujali tofauti zao, bila kujali professionals zao. Changamoto kubwa ni kwamba sekta nyingi zilizopo katika wizara hii zilikuwa zinaongozwa na sheria ambazo zimepitwa na wakati sana. Kwa hiyo kasi ya dunia na kasi ya sheria tulizonazo ikawa inagongana mara kwa mara. Na sisi hapa tulijikita kwenye kuzibadilisha ili ziendane na wakati. Ndio maana tukaanza na ile ya habari, alafu tulikuwa tunakwenda kwenye michezo, tubadilishe sheria iko mahali pazuri na sera zake, tuende kwenye utamaduni tuuishe sera zake na sheria zake, tuende kwenye sanaa, kwenye filamu na maeneo mengine. Mimi nadhani hili wewe mwanasheria, ukiliweza hili utakuwa umeisaidia sana hii wizara, ili hata mtu mwingine yoyote, wizara na nchi pia, ili baadaye mtu mwingine yoyote akija anakuta iko misingi ya kisheria ya kufanya mambo.
Kwa upande wake, Waziri Mwakyembe amempongeza Mheshimiwa Nape kwa kuweza kuleta mabadiliko ya haraka katika wizara hiyo, huku akimtaka kuwa tayari pale ushauri wake utakapohitajika.
Katika kipindi kifupi sana umekuja kuielewa kwa undani sana na ukafanya impact kubwa kweli kweli, ambao sisi tulikuwa nje tulikuwa tunaona wizara ikibadilika. Na mimi nitaendelea kumtumia sana Mheshimiwa Nape katika kuiongoza hii wizara, kwa sababu kuna mambo ambayo yeye anayajua. Kuna initiatives nyingi sana amezichukua Nape, na hatuwezi kuzikatisha tu katikati.
Aidha, naibu waziri Wizara ya Habari Anastasia Wambura amemsihi Nape kuendelea kuwa imara kama alivyo sasa, huku akimshukuru kwa kumwamini wakati akiwa msaidizi wake.
Tuliweza kugawana majukumu katika kipindi chetu cha kazi, ukachukua wizara, ukachukua sekta mbili ambayo ni habari na michezo, na mimi ukawa umenipatia ya sanaa na utamaduni. Tulikwenda vizuri katika mgawanyiko huu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuniachia pia nafasi ya kufanya kazi na kwa ushirikiano mkubwa ambao ulinipa.
We have him for these 5 years and we have him for another 5 years, after 10 years.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, makao makuu Dodoma.